Na huzuni rohoni mimi simbi nalia, namlilia Malebo amekataa kuokoka. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya Malebo, bado hajabadilika. Sasa simbi nalia. Hujambo mtazamaji, majina yangu ni Mchungaji Faustin Munishi. Endelea kutizama SS Digital TV, ubarikiwe. Na wahubiri nao sio kidogo, ni washirika kumbe ni wake zao. Wamewakuta watu wamesimama, wanawaangusha wawaibie. Wanahubiri ujumbe wa kutoa, wanasahau toba ya msamaha. Wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani?
Majina yangu ni Mchungaji Faustin Munishi.
Huwezi kuoperate kanisa Kenya na serikali iwe haijui uko wapi, unafanya nini na ni lini umeharibikiwa. Kwa hiyo swala hili la ndugu yetu ambaye anaitwa Mackenzie limejitokeza, na watu wanaotakiwa kujua mahali uharibifu ulipotokea ni serikali. Kwa sababu nakumbuka mimi Mackenzie nimewahi kuhudhuria hata kanisa lake, na wakati huo nikihudhuria kanisa lake Mackenzie alikuwa na television inayoitwa Times TV, na alinipa hata airtime kwenye televisheni yake niweze kuhubiri. Na wakati huo nikihubiri, Mackenzie hakuwa mtata, alikuwa ni mtu mzuri, anahubiri injili vizuri. Utata wake tu ni pale alipoanza kusema kwamba ile huduma namba ni namba 66 ya shetani. Na hapo tulipitana mimi na yeye. Nikamwambia Mackenzie, hapo unakosea. Kama huduma namba ni namba 66 ya shetani, na wewe Mackenzie mwenyewe una simu namba, telephone number, ina maana hata hiyo telephone namba yako ni namba ya shetani. Kwa hiyo hiyo kitu hai make sense. Akafika tena akaanza kusema watoto watoke shule wasisome. Hapo sasa ndo tulipitana kabisa, mimi na Mackenzie tukawa hatuna mahusiano, baada ya kuona sasa hiyo imani yake imekwenda radical zaidi. Lakini wakati akiwa na televisheni yake, serikali ilikuwa inajua ana operate kutoka wapi. Alikuwa ana operate kutoka Malindi, na anajua, serikali ilikuwa inajua wakina nani wako ndani ya kanisa la Mackenzie. Kwa hiyo ilikuwa rahisi hata kumfuatilia, hata kufuatilia waumini wake, kujua nani kapotea ama hakupotea. Lakini wakati sijui ilikuwaje, sijui kama ni serikali ilifunga hiyo, sina hakika, lakini kanisa lake lilifungwa, televisheni yake pia ikafanya nini? Ikafungwa. Then Mackenzie akaenda underground. Hapo hata mimi nikawa hatuwasiliani, sijui yuko wapi, maana nilisikia tu ametangaza kwamba tumefunga kanisa, tumefunga na televisheni, basi watu wasinifuate. Alitoa tamko la namna hiyo. Lakini kumbe sasa ameenda underground. Mimi naweza kusema makosa yalitokea hapo, kwamba Mackenzie alipoenda underground hatukujua sasa nini kinachofanyika, mpaka tulipoanza kusikia kwenye news juzi kwamba watu wamekufa na wengine hawajulikani waliko. Mimi wazo langu wakati hiyo news ilipotokea, ilipo break, nilisema kwa sababu Mackenzie alikuwa na own TV katika nchi ya Kenya na hatujui wafuasi wake walikuwa wangapi katika nchi nzima ya Kenya, kwa sababu televisheni yake ilikuwa imesambaa sana. Jambo la kwanza kabla hata ya kumkamata ilikuwa kutafuta usalama wa wale wafuasi wake, na usalama wa wafuasi wake kama wachache wameshaambiwa na wamesha brainwashiwa na Mackenzie kwamba wafunge mpaka wafe, hatujui sasa wafuasi wengine wa Mackenzie wako wapi, kwa sababu yeye yuko underground, na hatujui katika nchi nzima ya Kenya Mackenzie ana followers wangapi. Kwa hiyo nilishauri, japo kwenye Facebook wengi wakanipigia kelele sana, nilishauri kwamba serikali imkamate Mackenzie na akiwa chini ya ulinzi wa polisi na serikali atoe tamko kuondoa ile brainwash kwa watu, maana tayari ishaingia Kenya.
Na masuala ya dini huwezi kuyatoa kwa bunduki wala kwa risasi ama kwa kuwapiga watu. Yanatakiwa yatolewe na yule muhusika aliyo brainwash hao watu. Na kwa sababu hao watu tayari ni brainwashed, wanaweza wakawa wanafunga popote walipo sasa, na wanaendelea kufunga na wataongeza zaidi kufunga kwa sababu kiongozi wao ameshikiliwa, na wao watadhani kwa kuendelea kufunga zaidi ndio atafunguliwa. Kumbe tunaendelea kupoteza maisha ya watu wengi zaidi. Kwa hiyo kama hata mahali popote alipo, media wa serikali itaruhusu media kama hivi imfuate, yeye mwenyewe Mackenzie aseme jamani, kufunga hatufungi ili ufe. Na kama niliwaambia mfunge siku 40, nimesema ufunge siku 3, njaa ikizidi zaidi kula ugali uishi. Sasa maneno haya yakitoka kwa Mackenzie yatakuwa na maana sana, yatasaidia wengi ambao tayari ni brainwashed na Mackenzie. Hapana, swala lile linatakiwa media inapaswa kuwa pale, kwa sababu ni swala linalohusu maisha ya watu. Na maisha ya watu yanapopotea hasa kwenye misingi ya dini, sisi watu wa kanisa pia tunahusika kujua kwa nini maisha ya watu yapotee. Na serikali pia inahusika kujua kwa nini maisha ya watu yapotee. Na media pia inahusika kujua maisha ya watu yanapotea vipi. Kwa hiyo lile sio swala la kuficha, ni swala la kiimani. Ndio serikali tunajua haina majibu ya mambo ya imani, lakini mambo ya imani lazima yatolewe na askofu kama huyu Buliba anapohubiri injili ya kweli, itawasaidia wale wengine ambao hawajakuwa brainwashed. Lakini kwa wale ambao tayari wameshakuwa brainwashed na mafundisho ya yule nabii wao, na kwa sababu tunaye huyo nabii ambaye yuko hai, kama kweli tunataka kuokoa maisha ya watu, basi lazima tamko litoke kwa huyo mtu Mackenzie mwenyewe, waruhusu media imfuate, azungumze ili aondoe hiyo chachu ambayo ameiweka na unajua aliiweka kwa kutumia media, akitumia television, na alikuwa na television nchi nzima. Kwa hiyo sasa hiyo itatoka kwa kutumia the same media, lakini ikipitisha maneno ya Mackenzie akiwa ametubu, kwa sababu ni binadamu, anaweza akatumiwa na shetani anytime. Hata sisi tusijisifu sana kwamba tuko sawa, maana hata sasa hivi mtu yeyote anaweza akalewa madaraka, akaongea mambo ya kiroho, akakuta amepotosha watu. Ni binadamu, shetani yupo, anaweza akamjaribu yoyote. Sasa Mackenzie atubu, tumfuate maaskofu tumwambie tubu, alafu sahihisha yale makosa uliyoyazungumza na watu wakakuamini, ubadilishe hiyo na watu wako watakuamini, na hapo tutakuwa tumeokoa maisha ya wengi ambao hatujui wako wapi na wafunga wakiwa wapi na hatujui wanapata madhara gani.